Asante sana Bernard Ojwang kwa makala hayo ya Riziki Yangu. Uhasama kati ya Rais William Ruto na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua umechukua mkondo wa matusi, huku wawili hao wakitupiana cheche kali katika siku mbili zilizopita. Baadhi ya cheche hizo haziwezi hata kupeperushwa hewani, ishara kuwa makabiliano kati ya Ruto na Gachagua yanazidi kuwa machafu. David Muthoka anaangazia nipe nikupe hiyo inayozidi kutokota siasani.
Si umeona vile amekonda?
Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka.
Siasa ni mchezo mchafu, na humu nchini mchezo huu umekuwa kupakana tope, haswa katika siku mbili zilizopita. Waliokuwa wandani wa karibu sasa wamegeuka kuwa mahasimu wanaovuana nguo hadharani na kumwaga mtama wa kila mmoja pasi kusita na pasi kujali athari za matusi wanayorushiana paruanja. Hawa ni Rais William Ruto na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua, ambaye sasa na chama chake cha DCP akiongoza safu ya upinzani dhidi ya serikali ya Rais Ruto. Ni katika hali hii ambapo Gachagua hapo jana mazishini kama kawaida alimrushia cheche Rais Ruto, japo mara hii alionekana kuvuka mipaka akizungumzia alichotaja kama tamaa ya rais ya kunyakua chochote na popote, haswa baada yake kuchukua usukani wa taifa.
How much is enough, William Ruto? Just how much is enough? Unataka pesa ngapi? Lakini uzuri hata akiwa na hiyo pesa yote halali. Na hatutawacha halale. We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi. Tutakuanika na hii vijana wangu hawa. Si umeona vile amekonda?
Ni matamshi haya yaliyomkera Rais Ruto, ambaye leo asubuhi kwa meno ya juu alimparamia Gachagua na baadhi ya viongozi wa upinzani.
Use the mirror. Mwende muangalie vile mmekaa. Kichwa imevimba. Tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Tafuteni gym kwanza, muende mufanye exercise kidogo na mupunguze kukula chakula mingi. Ndio muache kulala kwa huko kwa mikutano. Hata mnaharibu hewa huko mkutano mkiwa mumelala bure kabisa.
Ruto hakukomea hapo, na kwa zaidi ya dakika 3 aliendelea kurusha cheche ambazo vilevile zilionekana kuvuka mipaka ya heshima.
A character who has gone to manipulate the will of his brother to disenfranchise, to disinherit widows and orphans, and he wants to give us lecture about stealing. You cold-blooded thief. You are not going to be anything in this nation. You belong to the rotting jail.
Naibu kiongozi wa Jubilee Fred Matiang'i naye akajibu akiwasha moto hata zaidi.
Unataka tuzungumzie kukula kweli? Tumbo lisilo shiba inajulikana ni nini Kenya hii. Sasa unataka tuende kwa huyo mjadala badala ya kuzungumzia shida ya Wakenya.
David Muthoka, NTV.